Vita vya Ukraine vimeingia mwaka wa nne bila suluhu ya wazi. Habari kwamba Rais wa Marekani Donald Trump alipendekeza mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky imeibua mjadala mpya kuhusu uwezekano wa kufikiwa kwa amani. Hata hivyo, Kremlin imepunguza matarajio hayo ikionyesha mashaka, huku Trump mwenyewe akikiri kwamba huenda Putin hatahitaji mkataba wa amani. Hali hii inafichua mgongano wa maslahi kati ya Marekani, Ulaya, Urusi pamoja na Ukraine na inaleta picha ya majaribio mapya ya kidiplomasia ambayo huenda yakawa na matokeo makubwa kwa mustakabali wa vita na usalama wa Ulaya. Trump ameonyesha nia ya kusukuma viongozi hao wawili, Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky, wakutane ana kwa ana bila yeye kuwepo awali. Hata hivyo, kauli ya kwamba Putin anaweza asiwe tayari kuacha vita inaashiria mgongano ndani ya ikulu ya White House. Trump alikuwa amesisitiza juu ya mkutano wa pande tatu: Marekani, Urusi na Ukraine. Sasa hivi Trump anapendekeza Zelensky na Putin waanze wao wawili, kisha Marekani iingie kama mpatanishi ikihitajika. Sababu kuu ni hali ngumu ya vita na tofauti kubwa kati ya masharti ya Moscow na matakwa ya Kiev. Trump anajua kuwa historia ya mazungumzo ya Ukraine na Urusi ni tata na mara nyingi Kremlin hutumia mbinu za kuchelewesha, gradual expert talks, ili kunufaika kijeshi kabla ya makubaliano yoyote. Kremlin kupitia Lavrov na Polyanskiy imesema hakuna anayekataa mazungumzo, lakini imeweka masharti ya maandalizi marefu na kuonya dhidi ya mkutano wa mazungumzo tu. Mbinu hii ya Moscow inaonyesha mlango uko wazi huku ikizuia matarajio kwa masharti yasiyotekelezeka. Mapendekezo kama kumwita Zelensky Moscow ni mikakati ya kuchafua maji, kwani Kiev haiwezi kukubali kuenda Kremlin ilhali Putin anashikilia mtazamo kwamba Zelensky ni kiongozi haramu. Kremlin inataka ionekane tayari kwa mazungumzo huku ikiendelea kuongeza mashinikizo ya kijeshi ili kudhoofisha Ukraine. Zelensky amedokeza kuwa yupo tayari kukutana katika muundo wowote, jambo linaloonyesha shinikizo kubwa alilonalo Zelensky kutoka kwa washirika wa Ulaya pamoja na Marekani. Putin ameweka sharti lisilokubalika: mabadiliko ya uongozi Kiev au denazification, ambayo kwa Ukraine ni sawa na kujisalimisha. Kiev inatumia mkakati wa kutumia msaada wa Ulaya na Marekani kuimarisha usalama, yani security guarantees, kabla ya kuridhia mchakato wowote wa amani. Ukraine bado inapokea mashambulizi makali, haswa Odessa na Sumy, ambayo yanadhoofisha imani yoyote kwa nia njema ya Moscow. Ulaya imejipanga kama mdau muhimu, lakini pia inaonekana kugawanyika katika matarajio. Macron amemtaja Putin kama mnyang'anyi na tishio la Ulaya, akionyesha shaka kubwa kwa amani, huku Stubb, rais wa Finland, amekiri kuwa Putin sio mtu wa kuaminika. Orban wa Hungary ameshikilia urafiki na Moscow akidai Urusi tayari imeshinda, jambo linaloweka mashaka kwa Kiev kuhusu uhalali wa Budapest kama eneo la mkutano. Coalition of the Willing inayoongozwa na Ufaransa na Uingereza inapanga jeshi la uhakikisho, Reassurance Force, ambalo litahakikisha usalama wa Ukraine endapo kutakuwa na makubaliano. Kwa ujumla, Ulaya inaunga mkono mazungumzo lakini inatilia shaka dhamira ya kweli ya Putin. Mkutano wa Putin na Trump Alaska, kisha mkutano wa Zelensky na viongozi saba wa Ulaya White House unaonyesha mvutano kati ya diplomasia na uhalisia wa vita. Trump ameahidi msaada wa anga kama Ulaya itaweka wanajeshi ardhini. Hii ni ishara ya kujaribu kushirikisha Ulaya zaidi kuliko Marekani. Urusi inaamini ina faida ya kijeshi mashinani, hivyo haina haraka ya kuzungumza makubaliano ya kusitisha vita. Ukraine kwa upande mwingine inahitaji dhamana za usalama na msaada wa kijeshi kabla ya kuridhia makubaliano yoyote. Makadirio ya baadaye ni kama mazungumzo ya moja kwa moja ambapo hali ya kutoaminiana ni kubwa, lakini shinikizo la kimataifa linaweza kulazimisha kuanza mazungumzo ya kiufundi, expert level. Msimamo wa Putin ambapo ikiwa ataona ana faida ya kijeshi ataendelea kuchelewesha amani hadi apate masharti bora zaidi. Msimamo wa Trump ambapo anaweza kugeuka kuwa mkali zaidi dhidi ya Putin ikiwa ataona Kremlin inavuruga mchakato, na msimamo wa Ulaya ambapo Ulaya itaendelea kuwekeza kwenye majeshi ya uhakikisho na msaada wa kifedha kwa Ukraine huku ikijitayarisha kwa uwezekano wa vita virefushwe zaidi. Mjadala wa mazungumzo ya amani kati ya Putin na Zelensky unaonyesha mvutano wa kijiografia uliokomaa. Marekani chini ya Trump inataka ushindi wa kidiplomasia, Ulaya inasita lakini inashinikizwa, Ukraine iko kwenye mstari wa mbele na uhai wake, huku Urusi inalinda faida zake za kijeshi. Kwa sasa Kremlin inachelewesha matarajio kwa maneno ya kidiplomasia, huku Trump akijaribu kupata nafasi ya kihistoria kama mpatanishi mkubwa. Lakini ukweli unabakia, vita vya Ukraine havina dalili ya kufikia suluhu ya haraka.
Na mustakabali wa mazungumzo unategemea kama Putin ataona manufaa makubwa zaidi kwenye mezani kuliko uwanja wa kivita.